Hello, hello, habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri kabisa. Karibu katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Na leo hii nakuletea topic moja muhimu sana ambayo inasema muda wa kuchukua hatua ni upi? Naamini kabisa miaka 10 iliyopita ndio ilikuwa muda maalum wa wewe kuchukua hatua ambapo ungeweza kuona matokeo yako mwaka 2019. Kwa hiyo miaka 10 iliyopita kama ungeamua kuchukua hatua, sasa hivi ungekuwa uko mbali sana. Haijalishi ni hatua ndogo kiasi gani ungechukua miaka 10 iliyopita. Lakini ndugu kijana mwenzangu, ndugu yangu, naomba nikwambie kitu kimoja. By the way, mimi ni Pius Justus Mbilie na karibu katika darasa letu la siku ya leo. Nataka nikwambie tu kama kuna watu wamekuwa wakikwambia ulitakiwa kuchukua hatua miaka 10 iliyopita na sasa hauwezi tena kufanikiwa, basi wanakudanganya. Usidanganyike please. Angalia sasa ni wakati gani uliopo. So muda mwingine maalum sasa wa kuchukua hatua ni leo hii. Kwa kama miaka 10 iliyopita ilipita wewe bila kuchukua hatua na maisha yako yamekuwa yale yale, sasa mwaka huu 2019 ndo muda maalum wa wewe kuchukua hatua. Hujachelewa ndugu kijana mwenzangu, fanya maamuzi leo. Haijalishi ni hatua ndogo kiasi gani unachukua. Kumbuka, aliyefikia milioni 10 alianza na sifuri, akafuata shilingi 1000, 2000, 5000, 10,000 mpaka akafikia kiasi cha shilingi milioni 10. Hakuna mtu aliyeamka asubuhi na kuweza kupata kitita cha pesa. No, alianzia step ndogo ndogo, hatimaye akaweza kupata mafanikio aliyoyapata. Kwa ndugu mtazamaji wa video hii, kama ni kijana, mtu mzima, mzee, umekata tamaa na maisha, please, muda wa kuchukua hatua ni leo hii. Tafuta maarifa ambayo ataweza kukusaidia wewe kuweza kuondokana na umaskini ulionao, kuweza kuondokana na stress ulizonazo, kuweza kuondokana na ugumu wa maisha ulionao katika familia yako, kuweza kusaidia watoto wako kwenda shule, kuweza kusaidia ndugu zako kuishi vema kwa sababu wanakutegemea na vitu kama hivyo. So haujachelewa, chukua hatua leo, haijalishi ni hatua ndogo kiasi gani. Mimi nimekuwa nikifundisha masuala mbalimbali ya ujasiriamali kwa muda mrefu sasa, mwaka wa 3 kama sio mwaka wa 4, kwa sababu nimeanza mwaka 2016, kwa ni miaka almost 3. Nimekuwa nikifanya sharing mbalimbali kupitia mtandao wangu huu wa Pius Justus Mbilie. Kama umekuwa ukiangalia video zangu hizi, unafahamu nini ambacho nakizungumzia katika channel yangu hii. So kama wewe ni mgeni siku ya leo, please subscribe kwenye channel yetu hii ili uweze kupata video nyingi nyingi ambazo zinakuja siku za mbele. Na kama pia ni mgeni, unaweza kuangalia video za nyuma zilizopita kwa kubonyeza channel yetu hii na kuweza kuangalia video zote ambazo zilizopita. Video zetu zinakuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaanzisha biashara yako ndogo ya uzalishaji nyumbani kwako, na ndio maana tukawa tunaweza kuzungumzia kumiliki viwanda vidogo vidogo nyumbani. Kwa tumekuwa tukifundisha njia tofauti tofauti za kuweza kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Kuna watu ambao wameweza kuona product zetu, video zetu mbalimbali za kuweza kuna watu kwenye groups zetu za WhatsApp ambapo tunawafundisha hatua kwa hatua kwa kutumia videos. Tunatumia full videos ambazo zinawafundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti. Kuna watu pia wamekuwa wakipata soft copy ya vitabu vyetu, lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wakihangaika mpaka leo hawana smartphone na vitu kama hivyo, lakini wanatamani kupata vitabu. Kwa hiyo siku ya leo sasa tumeweza kuwaletea vitabu vyetu ambavyo vitaweza kuwasaidia nyie kuweza kuondokana na lile dimbwi la umaskini kama utaamua kweli kuchukua hatua na kufanyia kazi vile vilivyopo kwenye kitabu chetu. Kwa hiyo nitakuonyesha siku ya leo tutakuwa na kitabu hiki hapa. Kitabu hiki ni kitabu cha hard copy, lakini kitabu hiki kinaambatana na CD yake. Kwa hiyo kitabu hiki ukikipata lazima utapata na CD yake. Tutakuuzia kitabu lakini CD tutakupatia bure kama ofa yetu. Kwa hiyo kwa watu 100 wa mwanzo tumeamua kabisa kutoa CD zetu bure kabisa kwa watu 100 wa mwanzo watakaonunua kitabu chetu hiki cha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Ndani ya kitabu hiki utajifunza vitu mbalimbali. Kwa mfano, utajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za mti, utajifunza jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, disinfectant za sabuni za chooni, utajifunza jinsi ya kutengeneza jiki, utajifunza jinsi ya kutengeneza vitu mbalimbali, shampoo, glass, tunasema zile tunaita glass cleaners na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi vingi sana humu ndani, lakini ndani ya kitabu chetu hiki utajifunza jinsi ya kutengeneza chaki. Tumeandika vizuri kabisa kwenye kitabu hiki na tumekuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kupata mashine ndogo kabisa za kuanzia ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kujenga project kubwa ya chaki nyumbani kwako kabisa na ukaanza kuuza sehemu mbalimbali katika shule tofauti tofauti. Lakini mafunzo haya yapo katika kitabu hiki, baadhi yake tumeyaelezea kwa videos ndani ya CD hii. Kwa utakapopata kitabu hiki utapata pia na CD hii bure kabisa. Kwa bei ya kitabu chetu hiki ni shilingi 10,000.
CD yetu gharama yake pia ni shilingi 10,000, lakini ukinunua kitabu chetu tutakupatia CD bure. Ofa hii ni ya muda mfupi sana kwa watu 100 wa mwanzo. Tumeshalipia CD zote 100, lakini utalipia kitabu peke yake. Kwa CD tutakupatia bure. Niambie uko mkoa gani, tuangalie jinsi gani ya kuweza kukutumia. Kwa Dar es Salaam sasa hivi nafikiri kufikia tarehe 18 tutakuwa na kopi za watu ambao walilipia, tutawatumia kopi zao kuanzia tarehe 18. Nafikiri kesho kutwa. Kama unaangalia video hii siku ya leo, basi ni kesho kutwa. Kama unaangalia umechelewa, basi unaweza ukatuuliza kwa kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu za WhatsApp ambazo zinapita hapo chini, lakini pia kwenye description hapo chini ukibonyeza tumeweka link ya WhatsApp yetu. Ukibonyeza hiyo linki utakuja moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu na tutaweza kuwasiliana vizuri. Kwa kama unataka kopi hii usichelewe, kuanzia leo tuna kopi 100 tu za mwanzo, ninaamini kabisa zitakwenda kuisha ndani ya muda mfupi. Wahi sasa upate kopi yako, upate na CD yako bure. Bonyeza link iliyokuwekea kwenye description hapo chini uweze kuwasiliana mimi kwa WhatsApp moja kwa moja ili uweze kuniambia kwa mkoa gani utalipia, pia nitaweza kukutumia ndani ya muda mfupi na utaweza kupata kitabu chako. Bado hatujapata mawakala mikoani, so kama utahitaji kuwa wakala vitabu vyetu pia tunaweza tukazungumza. Asante sana, nikutakie siku njema, tukutane kwenye video zinazofuata. Mimi ni mwalimu wako Pius Justus Ndelie. Peace.